Wenye ulemavu duniani. Sherehe hizi zimefanyika katika kaunti zote humu nchini, huku watu walio na ulemavu wakilalama pakubwa kuwa bado wanapitia changamoto chungu nzima, haswa wanapotafuta ajira. Wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua swala hili kikamilifu, kama anavyoarifu Anastasia Mukabi.
Washikadau mbalimbali wamebaini kuwa safari ya kujumuisha watu wenye ulemavu bado inaendelea, kwani wanapitia changamoto hasa katika sekta ya ajira, ambapo hata 5% ya kuhusishwa kwenye ajira katika nyadhifa mbalimbali za umma haijatekelezwa.
Hawa walemavu kupata kazi katika afisi Kenya hii ni shida kubwa zaidi.
Some of them have been really been ridiculed or they have not been taken seriously whenever they share in public spaces that they just need a little bit of extra support because of their disability.
The biggest challenge of any caregiver is taking their child to school. I'm telling you, it is not that the schools don't want us, but it is because that they are not facilitated to be able to take care of the needs satisfactorily.
Ili kukabiliana na changamoto hizi, Waziri wa Leba Alfred Mutua amewahakikishia kuwa mswada uliowasilishwa bungeni utapitishwa ili kuweka mazingira mazuri na watu wenye ulemavu wapate usawa wa kweli katika jamii.
The bill is now on its second reading in Parliament, na natarajia kama vile imeulizwa itakuwa ile Valentine gift yetu kule kufikia mwaka ujao.
Na kwa upande wao walezi wameitaka serikali kusajili upya watu wenye ulemavu, kwani data ambayo wanatumia sio sahihi, ili kila mmoja mwenye ulemavu apate usaidizi kutoka kwa serikali.
Asante sana Anastasia.